Basi lile pale kama unavyoona mwali yule pale, mwali amekuja anukia perfume, mwali mzuri tumempokea. Kwa hiyo mjadala uliokuwepo wa basi ori kwenda karudi mara iko gereji sima tumenyang'anywa. Kuanzia sasa tunaufunga rasmi. Kinachobakia sasa ni kuzungumzia mpira, mpira Mgunda, mpira Roberto Vieira, Bero Samba Oketo. Ndio hicho ambacho tunazungumzia. So lazima la basi tumeachana nao kuanzia leo kwa sababu limeonekana uwanjani na tunaomba waandishi wa habari mlizungumzie kwanza basi leo limeonekana.
Bwana, mmeibuka na ushindi, lakini ushindi ni mwembamba. Watu wanasema bwana, goli lenyewe la papatu papatu.
Huo sio ushindi mwembamba, umeona sio goli la watu, ilikuwa ni goli la move. Umeona namna ambavyo goli limetengenezwa. Ni pressing imefanyika, attacking kubwa imefanyika katika upande wa kulia. Umeona hapo mashambulio ya kulazimisha yamefanyika. Baadaye piga nikupige, mwisho wa siku huyu Putin mwenye mishale yake, mwenye makombora yake kutoka Ukraine akaweza kupiga mpira mkubwa mzito ukaingia wavuni. Wow, what a player. Ndio leo alikuwa ndo man of the match to me. Angalia namna ambavyo kwa anafuata interception katikati, transition, namna ambavyo kwa anafanya marking, man to man marking, physical marking, critical marking, anakaba kwa nafasi, anafika kwenye eneo sahihi. Umeona jinsi ambavyo ni mzuri kwenye mpira ya juu, zile area balls ambapo alikuwa akizimata hapa katikati. To me ndio alikuwa shape team leo ichezeje, icheze kulia kushoto. Unaona jinsi ambavyo hao jamaa sio watu wabaya, sio timu mbaya, ni timu nzuri ambayo ipo ligi kuu. Wenzetu kesho wanaona kucheza na timu ambayo inashiriki Ningo Cup. Kwa tofauti, hii timu iko ligi kuu na ina historia kubwa, wanakosi tunawajua. Wa Simba anapotoa kosi sio mechi ndogo, ni mchezo mkubwa. Ukizingatia Coast wanaijua Simba katika michezo mitano iliyopita, mitano tumekutana nayo ya mwisho, unaona jinsi ambavyo mpira ulikuwa mgumu. Mara ya mwisho kucheza na Coast ilikuwa pale ilikuwa Disemba 10, ilikuwa mwezi wa 11 pale mjini Mkwakwani, tukapata ushindi wa 3-1. Lakini angalia game ilivyokuwa, ilikuwa sio game nyepesi, ilikuwa game ngumu. Hadi ile first half tumekuwa na 0-0, tukawa second half baada ya mfumo kubadilika, Juma Ramadhani Mgunda kubadilisha formation, ndio tukapata matokeo. Kwa hiyo haikuwa mechi rahisi leo, walikuja wajua, tunajua kucheza na Simba ambayo ni Simba bora, Simba yenye Baleke, Simba ambayo kuna New Haaland amezaliwa ndani yake, Jimmy Baleke. Kwa hiyo ni Simba ambayo ukija lazima uwe makini. Defensive game, muda mwingi wamekaba. Walikuwa watu nyuma ya mpira, watu 9 mpaka 10 nyuma ya mpira. Kwa hiyo timu ya hivyo haiwezi kufunga goli 7 au 10.
Lakini wanasema kwa dakika zote hizi 90 Coastal Union ndio walikuwa wamemiliki mpira kwa wingi sana.
Hao hawakumiliki mpira. Unaona? Wao wanachokifanya ni kukaa nyuma ya mpira muda mwingi. Maana yake ndio maana Simba ilikuwa inacheza 1/3 ya uwanja. Maana yake muda mwingi kwao. Wao wamekaa nyuma ya mpira, wamedefense, wanawaacha mcheze, wao wamekaa nyuma ya mpira. Maana yake zuia njia ambazo wanaweza kupita. Kwa hiyo kinachofanyika pale ni wao ni game ambayo ameingia nayo huyu Joseph Lazaro. Ni mchezo mzuri na ni mpango mzuri ambao kocha wote Moredi ambaye anajua mimi ni na kwenda kukutana na timu kubwa ambayo ina hatari, ina washambuliaji kama Jimmy Baleke, ina washambuliaji kama Saideti Bazokinza, ina Wilson Kasi, Pape Ousmane Sakho, ina Chama fundi kabisa. Kwa hiyo huwezi kuja kushambulia uingie ucheze nyingi. Kwa hiyo ndio maana wakuja wameheshimu game, wamecheza mpira wa kupooza, unaona, ndio maana wameweza kupossess kwa wakati na namna ambavyo umeona jinsi wanavyozuia. Kwa hiyo kimsingi ni mechi tamu na hii ndio maana ya mtoano. Hatua kama hii ya mtoano 16 bora, mechi huwa ni ngumu. Wenzetu kesho wanakwenda kukutana na wachezaji wa World Cup. Watu wametoka Rhino Rangers wanajua. Lakini haipo kwenye amani ya mpira, lakini huyu Coastal maana kukaa habari yake unajua, alishakuwa bingwa wa mpira nchi hii, ana historia kubwa, ameshatoa wachezaji wakubwa wakubwa duniani akiwepo kocha wetu Juma Ramadhani Mgunda. Kwa hiyo mimi tumepokea ushindi mzuri, mshindi wa goli moja ni mshindi mzuri sana. Ingawa mashabiki wa Simba tumezoea kupata magoli mengi sikia raha, lakini leo mzuri, umeona tumecheza kwa wakati, tumepossess first half target 5.
Bwana, nikukatishe. Kipindi anaingia Kibu Dennis imeonekana kama mashabiki wengi hamkupendezwa, na hata Pape Ousmane Sakho alipofanya hesabu alikataa mkono wa pongezi kutoka kwa kocha Mgunda, kadhalika hata alipopewa ile gipsi kwa ajili ya kuvaa pia alikataa. Kwa upande wako ile tukio unaizungumzia?
Ile ni hamaki, ni pressure ya mchezo. Wachezaji kama hao wakubwa wanakuwa na pressure ya mchezo. Unapomtolea kwa pressure yake, ukataa mkono, mtafasiri kila mtu na namna ambavyo anaweza kutafasiri. Tumii hiyo tukio sikuliona. Wala kumuingiza Kipenzi. Kipenzi amesajiliwa na Simba. Ni mchezaji wa Simba, anakula mshahara wa Simba, analipwa na Simba, maisha Simba. Kwa hiyo kama Tukamtumia wapi? Kwa lazima tumpe nafasi ya kucheza na mechi kama hizi ndio yeye kupata uzoefu ili aweze yale makosa ambayo madogo madogo anayafanya mechi kama hizi akiwa anafanya mara kwa mara ndiko ambako atajenga momentum na kwenye bora ambao tunataka kuwa. Msimu uliopita Kibu Denis alimaliza kama top scorer wa klabu. Alikuwa goli 8 kuliko top scorer wote ambao tuko nao kwenye klabu. Kwa hiyo sio mchezaji mbaya. Hivi ambavyo amekuja material yako injected kwa walimu, wanampa material, yeye ni kazi yake ya digest na kuyatoa ndani ya dakika 90 ya uwanja kisha kufurahisha si mashabiki, kwa sababu mshabiki pekee ya Simba anapenda kuona Kibu Denis afanye vizuri, afunge, atoe nafasi, apige chenga, aposition vizuri, ndio kitu ambacho tunataka kuona. Haya makosa ambayo anafanya Kibu Denis hata kama anafanya, hata Marioo pia anafanya.
Bwana, tumalizie na hili. Kesho ndio siku ya kipute cha uchaguzi wa viongozi wa Simba Sport Club. Una lipi la kuwaasa wanachama pamoja na viongozi kuelekea siku ya kesho?
Mimi nachoomba wanachama na mashabiki wa Simba, twende tukachague viongozi ambao tunaona watatuvusha hapa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tusiende kuchagua viongozi kwa shinikizo la watu, kwa shinikizo la rushwa au kuofa au makundi makundi. Tukachagua viongozi wenye weledi, wenye sifa, tunajua watakuja kuinua Simba kuipeleka kwenye nchi ya ahadi ambayo tunatarajia.